Kuna story ambayo imetrend sana siku ya jana, na hii story ni kuhusiana na Marioo kumposti huyu wa kuitwa Paula. Of course inasemekana sasa hivi bwana wawili hawa wana date na nini, umeona eh? Sasa kutokana na kila ambacho alikiposti Marioo kiliibua mitazamo tofauti tofauti, umeona eh? Watu mbalimbali walikuja pale wanafurahia kupongeza hii couple. Of course nikumbusha tu kwamba aliposti akiandika, imagine mtoto mbichi kama huyu halafu anakupenda, anamtagi Paula pale nini fresh, alafu akasema ananipenda coming soon. So kuna kazi pengine inakuja kwa Marioo inaitwa Ananipenda. Alafu huyu Paula alikuja akajibu akasema I wish I met you earlier. So alikuwa anamaanisha kwamba na wish hata ningekutana na wewe mapema kabisa kama nimechelewa vile, umeona eh? Sasa baada ya hiyo post kutembea, watu mbalimbali walikuja kwa comment akiwemo Mwijaku. Sasa kabla sijaenda kwa Mwijaku na namna ambavyo Paula kamjibu, naomba nisome comments chache tu za watu ambao pia walikuja kwa comment kwenye hiyo post, alafu twende sasa kwenye hiyo kesi ambayo nataka nikuletee. Alianza Juma Lokole akaja akasema, kwanza hajazaa, ana miaka 22, anajua mapenzi, anajua kupika. Marioo unafaidi bwana, na kuja kuftari leo Marioo kwako, mtajua wenyewe muwepo au msiwepo. Alafu Juma Lokole akaongeza tena, napenda mimi hizi raha jamani, umeona eh? Alafu mkali wenu pia akaja akasema, Mimazi anaumia sana jana akalia sana, kaniambia mengi kuhusu wewe, umeona eh? Haya, mwingine anasema hili sweta mbona lako yani bibie Paula kavaa sweta la Marioo. Sasa hizo ni comments za wachache. Sasa naomba nije kwenye mada. Sasa kabla sijaanza kukupa mada ambayo nimekusogezea leo ama story ambayo sasa ndio natakiwa nikwambie hapa, nikukumbushe tu kwamba katika maisha haya sasa hivi ukichukulia sana watu serious unaweza ukaumia, na ndicho Paula ambacho ameamua kukifanya. Kaona kunakoelekea huyu mtu kama Mwijaku, ukisema umchukulie serious kwa mavituko yake na tulivyomzoea mitandaoni huko, utaumia. Kwa hiyo bora ucheke, yani akikuwekea pumba na wewe mwekee pumba. Ndicho ambacho amekifanya Paula baada ya comment ya Mwijaku. Sasa iko vipi hii comment? Of course kwenye hiyo post bwana Mwijaku alikuja akacomment kitu hichi ambacho na kusomea hapa. Alisemaje? Alimwambia Marioo, manake alicomment kwenye post hiyo ambayo Marioo amepost, akasema utumie mpira mdogo wangu, maana Makonde na Vanny Boy walitibu UTI na sindano 5 PowerSafe. Sasa hii PowerSafe alivyoiandika Paula sasa ndo kaamua kutumia kama fimbo ya kumchapia Mwijaku kwa sababu alikosea kuandika haya matamshi. So kupitia Insta story ya Paula amekuja amecomment, ameandika kwamba ni PowerSafe sio power safe jamani, afu anaweka emoji za kucheka. So amekuja kumrekebisha huyu Mwijaku kwamba kwanza umekosea ulichokiandika hapo, umeona eh? Kwa hiyo kuonesha kwamba sijali na kujibu kwa kukurekebisha kwamba wewe msomi gani wewe unaandika unakosea spelling. PowerSafe umeandika hiyo power safe yako, yani power ya nguvu alafu na safe ya salama, wakati ni hii ina POWERCEF. Umeona eh? Sasa hii ina maana gani? Kwamba baada ya Mwijaku kucomment kwamba sasa hivi sinasemekana Paula yuko kwenye mahusiano na Marioo, kwa hiyo akamtahadharisha Marioo kwamba mdogo wangu we tumia kinga kwa sababu Rayvanny ambaye alikuwa ni mpenzi wa Paula, lakini pia akaongeza na nani na Makonde ambaye ni Harmonize kwamba eti walitibu sana UTI na sindano na kuchomwa sindano hizo za PowerSafe. Sasa hizi PowerSafe ni nini? Hizi PowerSafe bwana, hizi ni sindano ambayo tunasema ni Power Safe Injections ambazo zina belongs kwenye group ambayo linaitwa cephalosporin antibiotics ambazo huwa zinatumika kutibu maambukizi mbalimbali ya bakteria. Inaweza kuwa kwenye ubongo, inaweza kuwa kwenye mapafu, kwenye sikio, lakini pia hata kwenye mfumo wa mkojo, urinary tract, pale ndipo kwenye mambo ya UTI na nini, lakini pia kuna kwenye figo, kwenye mifupa, joints tofauti tofauti, kwenye ngozi, umeona? So vitu vyovyote ambavyo vinahusiana na mambo ya mwili, umeona, lakini pia zinatumika kutibu sana sana, lakini pia paka hata ugonjwa wa gonorea ama naweza nikasema sexual transmitted disease zote zile, STD zote zinaweza zikatibiwa na hii PowerSafe injection. Ndicho ambacho ilikuwa nakimaanisha Mwijaku, lakini sasa alivyoandika amekosea, mpaka ambaye amemsema Paula yeye mwenyewe kaona siwezi nikachukulia serious hili jambo, kwa sababu kiangalia kiukweli alichokiandika hapa, kama mtu mwingine akiguswa haraka haraka anaweza akapaniki hata akaamua kumchukulia hatua Mwijaku, lakini Paula kaona hivi vitu vya mtandaoni tu, naona kashakuwa mkufunzi sasa hivi na mambo ya mtandaoni, kwa hiyo anaona kama upuuzi tu, ngoja tu nimjibu kwa namna hii, alafu ye mwenyewe lazima ajishtukie. So lazima Mwijaku hata kama ameona Ataona kumbe nilifanya kitu cha kijinga tu hichi, ama nilizungumza kitu ambacho sio fact, umeona eh? Na ndio maana Paula kama kunichukulia poa, kachukulia mzaa na mimi kanijibu kimzaa mzaa tu kama ambavyo nimchukulia. Hayo ndio maisha ya mtandaoni jamani. Kwa hiyo wakati mwingine kuchukulia vitu serious sana, maisha hayaendi. So ni utani tu hapa na pale na nini, ndio mambo ya mtandao. Unaona Paula sasa hivi sasa kashakuwa matured, kashaanza kujua kwamba kuna vitu vingine hakuna haja ya kuchukulia serious kiivo. Mambo mazito kweli kweli bwana. Subscribe hapo, kaa karibu na Msasa Online ili upate story nyingi zaidi saa 24, Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter kwa habari zote hizo. Msasa kisasa zaidi.